Kwani wapo watu ambao wanachukua tahadhari za kiutume kabisa, lakini Allah amekwisha kadiria jambo na jambo linakuwa vile ambavyo Allah amelikadiria. Kwani wangapi wanakwenda kuposa, baada ya kwenda kuposa na mke ambaye wanakwenda kumposa kwa sifa zile zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja, kisha anaswali istikhara, anaswali salatu istikhara, sababu salatu istikhara kwa faida tu husaliwa baada ya wewe tayari kuliazimia jambo. Kinyume na ufahamu wa wengi ya watu wanasema istikhara ni kumshauri Allah ufanye au usifanye, na wanakwambia utaota. Sio utaota kitu gani? Istikhara manake ni tawakkul, wategemea kwa Allah, kwa maana tufawidhu amraka ila Allah, waliegemeza jambo kwa Allah. Umetaka kuoa, ushakwenda kumuona mchumba tayari na jambo tayari limeshalitaka, manake huyu ndo namtaka. Tunaswali istikhara kumwegemezea Allah jambo kwamba akiwa na khairi huyu nipe, akiwa hana khairi huyu usinipe. Kisha Allah atajua yeye namna ya kuondosha jambo. Sasa huyu anamuona mke mwema kwa nadhar, kwa appearance yake, anakwenda kuposa na istikhara anaswali, kisha ndani ya ndoa anakuta yale ambayo hakutarajia kuyakuta. Ni nini? Qadar imeshapangwa, hukumu imeshatakiwa ipite kwako wewe. Allah ametaka akutahini kwa huyo mwanamke ili akupandishe imani yako.